Na mtazamaji wa DTV, leo tumekuja maeneo ya Kisemvule na lengo la kuja huku ni kuja kwa mama yetu hapa, anaitwa Mama Moshi. Ana binti yake hapa ambaye takribani sasa ana miaka kama 28, ambaye anasumbuliwa na tatizo la macho, lakini pia ni mtu ambaye haongei, yani ana tatizo la kutokuongea, lakini pia kwenye ubongo wake kuna kreki kidogo ambacho pia inampelekea yeye kutokuwa vizuri kiafya. Nakuja na kuongea na mama yake atujuze ni nini ambacho kilisababisha mtoto wake kufikiwa na hali kama hii, lakini pia kuna mengi ambayo mama yangu amepitia kwa ajili tu ya kuweza kumuuguza mtoto wake, lakini pia kuhakikisha afya ya mtoto wake inakuwa sawa. Lakini pia kuna changamoto ambazo sasa hivi anapitia ambao wao wenyewe hawawezi kuweza kuzitatua hizo changamoto, wanahitaji msaada kutoka kwetu. Kwa maana wakaniita wakaniambia, mwanangu, naomba utusaidie kwa jambo hili ambalo linaweza kufanikisha mtoto wangu aweze kupona. Mama, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari ya majukumu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe?
Sisi ndio kama hivyo unavyotuona na mgonjwa wetu. Tunaendelea kupambana hivyo hivyo mdogo mdogo.
Unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Febe.
Febe.
Febe Katola.
Una umri wa miaka mingapi?
Mpaka sasa nina 52, nina 54.
Una miaka 54.
Nina miaka 54.
Haya, tunataka tujue changamoto ya mtoto wako. Cha kwanza, mtoto wako ana matatizo ya kutokuongea. Nataka kujua hii amezaliwa nayo au ilikuwaje?
Hii ya kutokuongea niseme kama kazaliwa nayo. Kwa sababu alikuwa na tatizo la udata, udata ule akakatwa akiwa mdogo, lakini issue ikawa iko pale pale ya kutokuongea. Ndio. Tunakuja tatizo la kichwa. Tatizo la kichwa huu sasa ni mwaka wa 3. Mara ya kwanza wakati anaumwa kichwa tulijua labda malaria au za UTI, tukawa tuna bezi huko. Anapima anakuta ana UTI, anapima, anatumia dawa, anapima anakuta malaria, anatumia dawa, lakini kichwa kiko pale pale.
Bado kinaendelea kuuma.
Kinaendelea kuuma. Hapo ndipo tulipoona hapa sasa bora tuende na hospitali kubwa. Tukaenda hospitali kubwa, akafanyiwa uchunguzi wa hicho kichwa, hawakuona tatizo. Fanyia vipimo, tatizo halikuonekana. Tukapelekwa Mbagala hapo Ezekiemu, akapima, tatizo halikuonekana. Wakaturifaa Temeke. Kufika Temeke, madokta wakashauri apime kile kipimo cha skani. Akapima skani, napo tatizo halikuonekana. Hapo anauma kichwa mpaka anazimia, manake mwenyewe anasema kinagonga kama mtu anampiga na nyundo. Tukapelekwa Muhimbili. Muhimbili wakenda wakampima, tatizo halikuonekana. Wakatupeleka Moi, iko humo humo Muhimbili, tukapima, tatizo halikuonekana. Wakaturudisha Muhimbili tena. Akafanyiwa tena uchunguzi Muhimbili kwa kina, tatizo halikuonekana. Muhimbili ndo akatulifaa Mloganzila. Mloganzila kule tumefika tukapima kipimo cha kwanza, tatizo halikuonekana. Kipimo cha pili tatizo halikuonekana. Kipimo cha tatu ndo wakasema wamekuta nyufa nyuma ya kisogo, ndicho kinapelekea shida ya hicho kichwa. Tukapewa dawa, tukaambiwa dawa tu tunaijia kila mwezi, tukapewa dawa, tukarudi nyumbani. Tumekaa siku 3. Siku hiyo amelala, mchana anaamka aende uani, tukaona mtu amekaa. Kwenda kumkimbilia kakumbwa na nini, hawezi kutembea, hawezi kusimama. Tunaulizana kitu gani hiki, ikabidi kumpigia dokta. Dokta akasema hiyo sio hali nzuri, mleteni haraka. Jirani yetu ana usafiri, ikabidi atuambie tununue mafuta. Tukajitahidi tukanunua mafuta, tukafika paka Mloganzila. Mloganzila wakampima vipimo karibuni aina 8. Wakadai kwamba wamekuta chumvi kwenye damu, maanake binadamu huwa na chumvi na sukari imepungua, ndio imepelekea hiyo hali. Tukalazwa hapo. Sasa tulipolazwa Mloganzila ndipo nilipouza vitu vingi sana kwa ajili ya kumnusuru mwanangu, maanake gharama zilikuwa kubwa. Niliuza kiwanja, vitu vingi nimeuza ambavyo tiani. Nilikuwa nimepanga nyumba ya vyumba 3. Kutokana na hali ilivyokuwa inaenda nikajikuta nashindwa. Nikahama nikatafuta chumba kimoja, ndio sasa hivi naishi Kwenye chumba kimoja tumebanana hivyo hivyo kwa ajili ukipata hela hospitali, manake dawa inatakiwa kila mwezi kuendea Mloganzila, na dawa hizo uwe na zaidi ya laki. Nilikuwa nina biashara yangu ya mikoba ya shanga, biashara imekufa, kwa hiyo tu biashara tudogo dogo. Kwa hiyo sasa unapambana ili upate hela ya kununua dawa. Mkila dagaa mnamshukuru Mungu, mkila tembele la chukuchuku mnamshukuru Mungu, ili mradi dawa ipatikane. Sasa hospitali nimeambiwa mgonjwa wetu japokuwa kichwa kinamuuma, lakini maendeleo yake wanayaona wao sio mabaya. Kwa hiyo inatakiwa tena apime hicho kipimo, na hicho kipimo kina gharimu 350,000.
Kipimo cha nini?
Cha AMR. Kwa ajili ya Kwa ajili ya kuangalia huo mshono waliosema utajiunga umefikia wapi.
MRI.
Kwa hiyo amesema lazima apime, kwa sababu dawa toka ameanza kutumia sasa hivi ni zaidi ya miezi 6, ni miezi 8 toka kaanza kutumia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mawaziri, rais, kama unanisikia, watu wa dini zote, Uislamu, Wakristo, vijana, wazee, naombeni msaada, nimekwama, nazalilika. Mwezi huu nimempigia dokta nikamwambia nimeshindwa kuja huko, akaniambia nunua, lakini jitahidi mwezi unaokuja uje hospitali, kwa sababu unapokuja sisi tunaangalia maendeleo na tunaangalia safari hii tumpe dawa gani. Kwa hiyo mwezi huu kutokana na changamoto ya kuitafuta hiyo hela nikajikuta nimekwama, nikanunua tu dawa za kununua, na dawa za kununua nafuu ya kwenda Mloganzila zinazidi gharama. Zinazidi. Kwa hiyo unajikuta unanunua robo robo, ndio inakugharimu zaidi, huku bei ya ghali sana dawa. Mloganzila pamoja na kuwa gharama kubwa matibabu, lakini dawa kidogo zina nafuu. Hiyo 100,000 hiyo unajikuta nafuu, tofauti na mitaani. Mitaani ya ghali sana dawa zao, na hapa sizipati. Ina maana niende Kinondoni au niende Kariakoo
Naweza kupata dawa zake.
Ndio naenda kupata dawa zake, huku hakuna. Hakuna, na ni bei, unakuta dawa nyingine unaambiwa hii 50,000, hii unaambiwa 40,000, wakati Mloganzila kule kuna dawa za 30. Yaani unakuta dawa mchanganyiko anapata aina 7, hiyo 100,000, lakini huku inakuwa yani katika 200,000
Unaweza ukapata dawa hata mbili.
Dawa mbili unapata. Unabidi sasa umeshapata dawa mbili ukae tena ujitafute ili upate dawa nyingine tena. Kwa hiyo nimekwama, naombeni msaada.
Ese, pole sana.
Asante.
Pole. Ulikuwa unaishi wapi mara ya kwanza?
Mara ya kwanza nilikuwa naishi Mwananyamala.
Na maana umetoka Mwananyamala mpaka huku Kisemvule.
Nimekuja huku Kisemvule. Mwananyamala kule nilikuwa nimepanga chumba, nilikuwa nalipa 180,000. Na nikapambana nikawa nimepata kiwanja, nikaona madamu nina kiwanja. Nilipokuja huku nikakuta vyumba huku alhamdulillah mpaka vya 10,000 vipo, na ndio maana nikaweza kuchukua vyumba vitatu. Nikaona sio mbaya nikichukua vyumba vitatu, nikaendelea na biashara zangu. Hapo hapo nikaanza mdogo mdogo na mimi kuinua nyumba yangu. Kwa hiyo nikawa nimeshajiwekea kabisa mimi maisha yangu yatakuwa Kisemvule. Lakini nilipokuja huku haikupita muda mrefu nikajikuta naanza kupata changamoto. Sisemi kwamba baada ya kuja huku ndo nimepata, hapana, pengine hata ningekuwa huko ningepata hiyo changamoto. Kwa nikajikuta na feli mpaka nakuja kuuza kiwanja, yote hiyo kwa ajili ya kumnusuru binti.
Pole sana.
Asante.
Pole na changamoto ambazo ulizopitia haswa ukiangalia za mtoto wako. Yote tu kwa ajili ya kumsaidia, kwa ajili ya aweze kukaa sawa.
Na saa nyingine inapita, saa nyingine inatokea umepata kaela aka nikanunue dawa. Yaani inatokea, sisi kulala bila kula sio kitu cha ajabu. Saa nyingine unapambana upate dawa uhakikishe na mgonjwa anakula. Lakini kwa mimi kulala njaa kwangu imeshakuwa sio kitu cha ajabu.
Kutokana na matatizo ya mtoto wako.
Kutokana na matatizo ya mtoto wangu inabidi nipambane kwa udi na uvumba, nihakikishe anapata dawa. Maanake nilisisitizwa asikose kumeza hata mara moja Dawa hizo.
dawa hizo. Haya bwana. Sasa hivi asikii,
Hasikii wala haongei.
Wala haongei.
Anaongea kwa lugha ya alama aliyofundishwa shuleni.
Ni muda gani ameishi hivyo kutoka kusikia wala kuongea?
Ni muda mrefu, ana miaka toka anaanza shule mpaka anahitimu mpaka leo hii tunaongea naye kwa lugha ya alama.
Mpaka leo hii.
Na sisi tulienda darasani tufundishwe tujue, kwa sababu Jinsi gani ya kuongea, kwa sababu alivyoenda shule, kabla hajaenda shule alikuwa anaongea, tunaongea naye vingine.
Jinsi gani ya kuongea naye.
Baada ya kwenda shule tukajikuta tena hatuelewani naye, ikabidi tuingie darasani tufundishwe.
Na nyinyi mkabidi mfundishwe.
Japokuwa hutojua yote, Lakini angalau na yeye mwenyewe anajitahidi kutufundisha, tuna alhamdulillah.
Yote. Ni huwa analalamika nini haswa?
Tunaelewa. Analalamika kichwa. Kichwa kinamuumia kisogoni na utosini siku zote. Hata hapa nikisema nimuulize vipi kichwa, huku na huku na huku, sehemu mbili, huku na huku, siku zote. Ile tena kama ko, ko. Sasa hivi ni umeona anavyoonyesha sasa hivi, sio tena kama vile ilivyokuwa mwanzo, kama anagongwa na nyundo. Kwa hiyo kinapita, yani kama vile tuseme kama mfano wa jipu.
Ndo kinapita sasa hivi.
Ndo unaona anavyoonyesha kinafanya kichwa kinafanya. Umeona ishara hiyo kinachofanya. Ina maana hiyo ndio maisha yake.
Kuna mpaka sasa hivi hicho
Si mchana, yani ndio hivyo. Si mchana si usiku.
ndio kichwa
Na alikuwa halali. Nashukuru Mungu zile dawa walizotuandikia Mloganzila anapata usingizi. Alikuwa halali hata kidogo. Anapata usingizi na maumivu ndio yamepungua, asilimia imebaki hiyo. Maana ilikuwa kichwa kinamgonga, anasema kama mtu kamshika nyundo, anazimia. Akija akiamka anazimia. Lakini toka tumeenda Mloganzila alhamdulillah.
So sana sasa hivi kuzimia.
Tunamshukuru Mungu hajazimia toka tumeenda Mloganzila. Hajawahi kuzimia. Ila ndio sasa tuna kiu yangu mimi mama yake, siku moja hicho kichwa kiache, kwa sababu ni mateso. We siku zote kichwa, yani inakuwa ndio maisha yako.
Kichwa, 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 kichwa.
Kichwa, kichwa, kila kukicha, kila akilala akiamka kichwa. Kichwa kimwachii. Mtu hana raha, hana furaha, hana amani. Shauri ya kichwa.
Pole sana.
Huku tukiendelea kumuomba Mungu atufanyie utafiti.
Pole sana. Kwa hiyo sasa hivi hospitalini kuna kinachohitajika ni nini na nini na nini?
Kinachohitajika hospitalini kupima hicho kipimo ndio wanachotaka. Apime kipimo na
Cha MRI. Na ambapo wamekwambia utafute shilingi ngapi?
nitafute 350,000.
3.5.
350,000 apime. Na kutoka hapa kwangu mpaka Mloganzila 15,000 ndo nafika, kwenda na kurudi. Na nikifika pale wanakwambia lazima urenew kadi, usipo renew huonekani kwenye kompyuta. Na penyewe huwa kila ninapoenda, hata hiyo kila mwezi huwa lazima ni nani ni renew 15,000 kila ninapoenda.
Urenew.
Sio kwamba maadamu nimeshachukua kadi ndio basi, hapana. Kila ninapoenda huwa na renew kadi 15,000. Kwa hiyo najikuta mimi lazima niwe na ziada 30,000 hapo sijala. Hiyo 30, 15,000 nauli, 15,000 ya kurenew kadi.
30, 40,000.
Ina maana kwa haraka haraka uwe na 50.
Pole sana.
Mgonjwa hawezi kushinda njaa.
Hawezi kushinda njaa.
Natoka hapa saa 10 huwa narudi saa 6 usiku.
Pole na mtihani. Ombi lako ni nini kwa watu wanaokutazama kupitia DTV?
Ombi langu mimi ni huruma yao waweze kunisaidia. Ndio maana nimeomba watu wa rika zote, watu wa dini zote, rais kama ananisikia, mawaziri, wabunge, yani mtu yoyote anayeguswa na hili jambo, ili aweze akapima hicho kipimo na kuendelea na dawa. Kama hivyo mwezi uliopita sijaenda, nimenunua tu, yani nafanya kuungaunga ili kuweza kumnusuru. Kwa hiyo yani kubwa haswa nipate hiyo ya Mloganzila, apime ajue kitu gani, japokuwa sijajua dawa nitaambiwa kiasi gani, lakini akipima inakuwa vizuri wenyewe sasa.
Itakupa jawabu.
Watanipa jawabu mpaka sasa kinachoendelea, kwa sababu hiyo miezi 6 walioisema Imevuka na wakaongeza mingine. Kwa hiyo mimi naomba msaada wa Tanzania, nisaidieni ndugu yenu, nazalilika, nateseka, sili nikashiba, silali, nawaza nipate wapi pesa. Sasa hivi hata ile hazina ya kusema kwamba hii hapa nitauza ili nimnusuru binti yangu sina. Unajikuta la nazalilika sana, nateseka, silali mimi usiku kucha, niko macho nawaza kama kulala mimi kujiegesha tu, nipate wapi pesa? Maanake lazima ameze dawa, dawa ghali. Kwa hiyo naomba msaada ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nisaidieni.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama hapa ameongea kwa uchungu na kwa hisia kali sana kuhusu matatizo ya mtoto wake anayopitia kwa sasa hivi. Cha kwanza anacholalamika sana binti yake ni kichwa, na especially tunavyomuona mama anamuelewa mwanaye kwa lugha ambazo anaongea, anajua ni nini ambacho anakuwa analalamika. Lakini hasa sasa hivi, zamani kichwa alikuwa anahisi kama kuna mtu anamgonga, lakini kwa sasa hivi anahisi kama jipu, jipu ile ambalo linapwita. Nadhani watu ambao wameumwa jipu wanajua jipu likiwa linapwita. Sasa ndo huyo anahisi sasa hivi kwenye kichwa chake, na anahisi upande wa kichogoni na kwenye kitosi ndo anahisi hivyo. Ni binti mpole kama unavyomuona, tumekuja hapa ametulia tu, lakini ni mtu ambaye anapitia magumu sana katika maradhi yake. Lakini pia unamuona macho yake, uniambia macho yana nini?
Macho ili moja ili huku halioni kabisa. Lilikuwa lina mtoto akafanywa operation Mvumi, Morogoro nani Dodoma huko. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba hili halitaona wala lisisumbuliwe. Kwa hiyo halioni hata kidogo. Ili huku uone hafifu, na amesoma hivi hivi. Wakashauri huku kwamba tiba zake zifanyikie, zisifanyikie popote zaidi ya CB ya nani Huko ndiko anako.
CCBRT.
Ina maana tukiona hali imezidi tunaenda CCBRT. CCBRT kule walisema uoni wake ni hafifu sana na wanaogopa kulichokoza. Toka amefikia, toka anaanza shule mpaka amemaliza, mpaka leo ana miaka zaidi ya 10 na halionyeshi kupanda wala kushuka. Tumebaki tu kudura ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana hata kama linauma inatakiwa uende CCBRT ili wakupe dawa, lakini sio dawa za kununua.
Za kununua madukani.
Kwa hiyo uoni ni hafifu, ndio maisha yake.
Na hii kitu amezaliwa nayo au imemwanza tu baada ya kuanza kuumwa sana kichwa ndio ikamtokea pia matatizo ya kutokuona.
Ikifika usiku Ya kutokuona.
Na hili jicho
Lakini ili huku toka zamani.
Toka zamani.
Maanake wakati anafanyia operation alikuwa na miaka 4.
Operation wa nini?
Ya alikuwa na mtoto wa jicho. Yule mtoto wa jicho mahospitali mengine wakawa wanashindwa kuelewa, ndio akatulifaa huko. Huko akaenda akafanyia operation, lakini kabla hajafanyia walisema kabisa hata kama hatofanyiwa hawezi kuona. Nikauliza kuna maumivu anayoyapata, wakasema ndio, akikaa hivi hivi inaleta madhara, pengine akaja akapata kansa, bora afanyiwe. Sasa mtu huoni bado na maumivu, bora ufanyiwe na ugonjwa kubwa.
Afu tena utakuja kupata pia na ugonjwa kubwa, unakuwa ni
Kwa hiyo ili huku alioni hata kidogo, si ndio? Huku kuona hamna, hamna huku huku kidogo. Kwa hiyo tunaita uoni hafifu.
Uoni hafifu.
Kwa hiyo amesoma hivyo hivyo. Kasoma nani Uhuru mchanganyiko pale akamalizia Buguruni.
Buguruni. Haya, sawa. Mama yangu, nadhani watu wamekusikia hapa. Hebu tutajie namba yako ya simu ambayo mtu anaweza akakutumia kiasi chochote cha pesa ambacho inaweza kikakusaidia kwa ajili tu ya wewe kuweza kukutumia pesa kwa ajili tu ya kuweza kumwezesha mwanao kwenda hospitalini, lakini pia kwenda kupata kipimo hiko cha MRI ambacho ni 350,000. Kwa hiyo hebu atajie namba yako kwa mtu yote ambaye atafanikisha kwa kutuma kiasi chochote, iwe 1000, 2000, 3000, iwe 4000, iwe 10,000, iwe 100,000, ambaye atasema bwana, mimi Fabi nitasimamia jambo la huyu dada kupigwa MRI kwake, basi itakuwa ni jambo la kheri. Tajie namba yako mama.
Namba yangu ni 07 67 66 34 06 07 67 66 34 06.
Tena. Ni mtandao gani hiyo?
Huo ni Voda. Kwa sasa haiko hewani, ila si muda mrefu umeme ulikuwa umekatika toka usiku.
Vodacom.
Kwa hiyo si muda mrefu naona umeme umerudi.
Basi hakuna shida.
Si muda mrefu naiweka chaji itakuwa hewani.
Na ukitumia pesa jina natoka nani?
Jina linatoka Febe Katola.
Febe Katola.
Hilo ndio jina langu.
Ujumbe wako wa mwisho unaambia watu nini?
Ujumbe wangu mimi nawashukuru, na imani watu wengi wamenisikia. Nashukuru kwa kunisikiliza na ninawaombea wanisaidie chochote watakachojaliwa. Mwenye mia, mwenye shilingi ngapi, mwenye yani chochote kile mtu atakachojaliwa, nawaombeni sana sana sana. Na mama yetu rais wetu mpendwa, najua ujumbe utamfikia. Namuomba amwangalie binti kwa macho mawili. Mawaziri, wabunge, ninawaomba sana, binti anateseka sana, nawaomba sana.
Haya, sawa. Ni changamoto gani unaipata na mtoto wako hasa mazingira akiwa nyumbani, huku majirani, watu ana tatizo lake?
Mazingira kawaida lazima yanakuwa hayawezi kuwa rafiki kutokana watu wapo wanaomuonea huruma, wanapokea wanasikitika, wapo ambao wanakuwa wanaleta ziaka. Binadamu ndivyo alivyo. Yote tunamshukuru Mungu. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu.
Na baba yao kwa wapi?
Baba yao alishafariki toka mwaka 2000. Aliniacha huyo binti yangu wa mwisho akiwa ananyonya. Toka 2000.
Ina maana miaka yako yote hiyo utaingia mwaka 2000 unapambana wewe mwenyewe. Kwa maana hata maradhi yote ya mtoto wako umepambana wewe mwenyewe. Na ulikuwa na kiwanja sehemu gani ukakiuza?
Alishafariki. Nilikuwa na kiwanja huko Mpela.
Huko huko.
Sema huko ni hatua kidogo kutoka hapa.
Ukaamua kiuze sasa kwa ajili ya kuendelea kumtibu mtoto wako.
Panaitwa Mpela Mashariki kwa ajili ya kumtibu mtoto wangu.
Haya basi, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama hapa, lakini pia ametaja namba yake ya simu hii hapo. Ichukueni kwa yote ambaye atafanikisha kutuma 1000, 2000, 3000, 4000, akituma 10,000, akituma 100,000, basi Mwenyezi Mungu atamzidishia pale ambapo ametoa. Changamoto mama yetu anapitia nyingi sana. Kama unamwona bidada huyu hapa ana changamoto nyingi za macho, lakini pia asikii, lakini pia aoni, anaona kwa hafifu sana, jicho moja alioni, lakini jicho lingine anaona kwa hafifu sana. Lakini pia tatizo lingine ambalo linamtia stress na ambalo pia mama pia linamsumbua sana ni tatizo la kichwa, ambacho anaumwa sana kichwa, na kuna wakati inapelekea mpaka yeye kuzimia, kichwa kikizidi sana anazimia. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsapoti dada yetu huyu aweze kupona. Sasa hivi inahitajika kama 350,000 kwa ajili ya kwenda kupima kipimo cha MRI kwa ajili tu ya kujua tatizo lake limefikia sehemu gani, ili wajue kama ile sehemu ambayo ilikopo ina kreki kwenye ubongo imekaa imeziba au bado haijaziba. Kwa hiyo lote solution ya hiyo wakienda kupiga MRI. Na sasa hivi wameshindwa kwenda kupiga ni kwa sababu ya pesa. Pesa ni 350,000 na mama anasema uwezo wa hiyo pesa hana. Kuna sometime tu hata hela ya kula kwake inakuwa ni shida, ni mtihani. Na huyu binti anatakiwa kila siku anunue dawa. Na dawa zake unaponunua kila siku ni inakugharimu shilingi ngapi?
Ninavyonunua kila siku niwe na 15,000.
15,000. Kwa maana
Nimekosa sana 10,000.
10,000. 10,000 ndo anapata dawa zote?
Hapana, yani unaangalia
Baadhi. Zile muhimu.
sio zile muhimu, zote zina umuhimu. Unaangalia zimebaki ziko, kwa mfano kuna siku mbili leo mbele, leo hakuna, unanunua leo. Hizi siku mbili mbele, hizi siku tatu mbele, basi ndio hivyo hivyo.
Unanunua hivyo. Sawa, kuna shida.
Kwa sababu haziishi zote kwa wakati mmoja.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama yetu. Endelea kupitia DTV. Naitwa Fabian Kisaka. Until next time.